Kwa mara ya kwanza star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameamua kufunguka kama sio kutoa ya moyoni na kuelekeza kwenda kwa mkurugenzi mkuu aliyekuwa kutokea Ikulu jiji Sukali Dar es Salaam, hasa pale katika ofisi ya rais kwa ambao anafuatilia kwa sasa, ambaye sasa hivi ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa star huyo wa muziki wa Bongo Flava ameandika ujumbe ambao unaonekana ni wa pongezi kwenda kwa Gerson Msigwa ambaye hapo awali alikuwa anahudumu kama mkurugenzi mkuu wa ofisi ya rais kutokea Dar es Salaam pale Ikulu na Dodoma, isachwe na mazingira mengine ambayo alikuwa. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mrefu sana wa kuweza kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo anaifanya Gerson Msigwa. Kipekee kabisa naomba nami niwasilishe kwako wewe ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Kwa kipekee sana naomba leo niyaseme machache haya, ameandika Diamond Platnumz. Naamini si wengi wamebahatika kukufahamu sana, ila wewe bro una roho ya kipekee sana licha majukumu yako ya ukurugenzi wa mawasiliano, ila toka nikufahamu siku zote umekuwa ni kiungo mzuri sana wa kusimamia mahusiano kati ya serikali na wananchi. Haubagui mkubwa wala mdogo, mwenye hadhi au asiye na hadhi. Mara zote panapo na jambo umekuwa ukihakikisha wote wanapata huduma sawa inapohitajika. Hauna majivuno, hauringi, hata iwe usiku wa saa 9, mara zote umekuwa ukiwapa wote huduma inayohitajika. Wengi wakipata nafasi wanajifanya miungu watu, kutudharau na kutunyanyasa, lakini toka nibahatike kukufahamu sijawahi kuona ukibadilika kitabia, na naamini sio mimi tu, ila umekuwa mtu wa watu kwa wote, na ndiyo maana licha ya teuzi nyingi zimefanyika, ila uteuzi wako imeandikwa na vyombo vingi na imepostiwa na watu wengi sana kwa sababu ya uzuri wa roho yako. Diamond Platnumz anaendelea kuandika akiendelea kumsifia na kumpongeza Gerson Msigwa ambaye sasa hivi ni msemaji mkuu wa serikali. Diamond anasema, nimeona nikupatie sifa zako ukiwa hai na nikiwa hai, na kutakia kila la kheri katika majukumu yako mapya ya kumsaidia mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ukurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akawa tag hapo. Hii ni taarifa ya ujumbe wa pongezi kutokana na kazi nzuri ambayo Gerson Msigwa amekuwa anaifanya kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Nasib maarufu kama Diamond Platnumz, ambaye ameweza kuonesha dhahiri kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na hii haikuacha ipitwe hivi hivi, na wasanii wengi sana wameonekana kumuunga mkono Diamond Platnumz kutokana na sifa ambazo amezielekeza kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa idara ya habari, maelezo na msemaji wa serikali. Hapa namzungumzia Gerson Msigwa. Lava Lava ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kucomment kwenye Instagram ya Simba na kumwambia kabisa yes, kwa maana naunga mkono pia sehemu ya kila ambacho Diamond Platnumz amekizungumza. MC Pilipili amemtag Diamond Platnumz akamwambia uko sahihi. Official Baba Levo, mtu wa watu Msigwa, Mkubwa Fella TMK, umemaliza mwanangu Msigwa, mtu Msigwa, Msigwa binadamu, akamtaga Gerson Msigwa kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Hii ni taarifa kubwa sana. Unajua imekuwa sio kawaida ama sio kasumba ya Watanzania wengi kuweza kutoa pongezi kwenda kwa baadhi ya watu hasa wakiwa kipindi ambacho bado wako hai. Can you imagine? Pongezi nyingi ambazo zimekuwa zinatolewa ni zile ambazo zinakuwa zinatolewa baada ya mtu kuweza kufikia ukomo wa maisha yake, aidha amefariki ama vyovyote vile ambavyo inaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa namna moja ama nyingine. Lakini star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz imekuwa tofauti sana kwake. Hii inakuja kwenye public na kuweza kutoa kongole kubwa sana na kuzielekeza kwenda kwa Gerson Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali kwa sasa hivi, ambaye zamani alikuwa akihudumu kwenye nafasi ya kurugenzi na mawasiliano ya Ikulu kutokea serikali ya awamu ya 5 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. And still Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan bado anaendelea kuwa naye kwa ajili ya kuungana naye kwenye joining joint ya kuendelea kufanya kazi na kutambua uchapakazi wake mkubwa sana kwenye tasnia ama ya habari kwa namna moja ama nyingine zaidi na zaidi. Unafikiri wewe umechukuliaje hii post ambayo ameizungumza Diamond Platnumz na kuweza kutoa kongole zake ilhali akiwa hai, na anasema watu wengi wamezoea kutoa kongole kwa mtu kumsifia aidha kutokana na kazi nzuri ambayo anaifanya ama ubora wa majukumu yake kipindi ambacho akiwa hai, na tofauti na kwamba akiwa amefariki. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki one more time. Yeah.